Dmk TV, a lifestyle experience.
Rĩ, kuna it was on Monday, Charles nĩ athiaga mathiko Tuesday kwao gĩcagi Nyakinyua Moro. Then nĩ akuaga andũ juu yeye ndiye alikuwa chairman wa ĩtagwo kĩ ĩyo ya mathiko ya macakaya mau, so nĩwe yarĩ chairman. So nĩ akuaga andũ tondũ ngari yake rĩ ndĩngĩiganĩra andũ aingĩ juu ni kadogo, nika kufanya job nika watu watatu ama wanne. Na andũ arĩa akuaga rĩ marĩ andũ mũgwanja. So Charles akaniambia ataenda kutafuta gari ya 7 seater na tulienda na yeye hiyo Monday. Tukaenda tukazunguka, tukaenda B Center tukakosa, akaambililiwa mahali ukiingililia Umoja 3 na junction ya Umoja 3 na Mama Rusi hapo. Tukaenda hapo na tukaangalia gari na tukapata. Jumazishi sasa ni ya Wednesday, ni ya Tuesday.
Yeah, ni ya Tuesday.
So hiyo yenye nakupea saa hii ni Monday. So venye tulienda hapo wakaongea na hao majamaa wakasema venye watapeana gari ni nini, akaambiwa amkia asubuhi Tuesday aende achukue gari. So Tuesday tukakuja na Charles akakaa, hata alienda job akarudi, hakukaa sana. Alienda job kitu saa 4. Aliniambia hata alibeba trip mbili, sijui moja ya Doni, ingine sijui ya Nasra, akarudi akakuja akalala like some hours, lakini ni kitu 2-3 hours akaamka. Venye aliamka alikuwa anafaa kutoka hapa saa 10 kwenda kuchukua gari. Walikuwa wameambiana na hao majamaa wapatane saa 10:30 hapo. So aliamka saa 10, hata ni mimi nilimwamsha, akaamka akaoga, nikamrequestia Bolt ya pikipiki. Si kuna Bolt ya gari na Bolt ya pikipiki. Nikamrequest, mimi ndiye nilirequest na simu yangu Bolt ya pikipiki. Ikakuja, hata walipatana nayo huko juu alianza kupigiwa simu kama hajatoka. Wakatoka, akaenda akapatana na huyo jamaa huko, huyo waduthi, akambeba juu kwa map yangu kwa simu naona. Na akaniambia wamepatana, so akapelekwa mpaka hapo. Na akaniambia mwenye na yeye alikuwa amepewa gari hiyo yenye alikuwa anaitaka on Monday hakuwa amerudisha. So hata alihave kutoka hapo karibu 6 na alikuwa ametoka kwa nyumba 4:30. So akaenda hapo akachukua gari akaendea wenye alikuwa anabeba. Wenye alikuwa anabeba ni including mamake na brother yake. Wakaenda mpaka Moro mazishi. Mi nikaamka kitu saa 5, nikampigia nikamuuliza mlifika? Akaniambia tulifika. Nikamuuliza mko wapi? Mazishi chaanza. Akaniambia hata saa hii ndio misa inaendelea juu Catholic ndio walikuwa wanazikana huko. Nikamwambia ni sana, mimi ndio nimeamka. Kaongea akaniambia sawa. Haya, tukakaa kitu saa 8. Kitu saa 8 akanipigia. Akaniambia saa hiyo ako Nyakinyua Moro kwa ushago mazishi. Akaniambia kuna kazi ingine yetu ilikuwa pale tushauriane ya pool. Na tulikuwa tumepewa uwanja tujenge, tuweke business, tukuwe tunalipa mchanga. So hiyo mchanga tulikuwa tunalipa first time yenye pool ilikuwa inafanya tulikuwa tunalipa 15,000. Sasa venye pool iliacha kufanya kazi akaifunga hapo mbele juu kuna kiosk, tukakatiwa tukaambiwa tukue tunalipa 10,000 juu pool haifanyi. Tukasema ni sawa. Haya, wenye walikuwa kwa hiyo pool, wenye walikuwa kwa hiyo sasa kiosk wakakuwa wanalipa 9,000. Charles anaongezea thao hata kama amefuga hiyo pool yake. The reason ya kufuga hii pool ni juu venye tulijenga ilikuwa na kazi tena vizuri sana na ilikuwa ina boost. Ha, wale vijana wenye tulikuwa tumeajiri hapo, kukakuwa na pool ingine imewekwa hapo next. Ile kitu yenye mimi hata saa hii sionagi kama ni ya kawaida. Walihamia hapo wote including mwenye alikuwa anafanya kazi kwetu.
Akaandikwa kazi huko.
Akaenda huko na akitoka kwetu aliambia Charles ameenda kwa ushago. Na ilikuwa weekend. So by Monday aliambiwa hata kijana wake ako huko kwa hiyo pool na ni mpya iliyekuwa Saturday. Akasema ni sawa na akatafuta kijana mwingine. Akitafuta kijana wanamuendea, anaenda kwa hii pool. Akitafuta mtu wanamuendea, anakuja kwa hii pool. Charles akafunga pool yake. Reason being hata inashinda hapo, hakuna mtu wako hapo. Inashinda tu imefunguliwa tu na hakuna mwenye anacheza. Akaifunga. Na hata saa hii iko hapo hatujaitoa. Iko tu hapo, akaifunikia na nini na makaratasi na akaekelea miti hapo juu yenye ile ya kunini acoustic. Inaitangwa hivyo?
Yeah, acoustic, yeah.
Acoustic, akaiekelea hapo na mipira ziko hapo, akafunika na akafunga. Sasa tukakuwa kenye tumebaki nayo ni hiyo kiosk sasa. Hiyo kiosk tulikuwa tunalipa 9000, Tulikuwa tunalipwa 9000 na mwenye tulipea, na before tumpee hiyo kiosk ilikuwa yangu. Mi ndio nilikuwa nimeweka job hapo, na nilikuwa nimeweka nikiwa agent wa M-Pesa na Equity na Family Bank hizo. At time ikafika mahali tukaibiwa.
I remember.
So hizo vitu zote zikaenda, na zenye zilibaki zikamwagwa kama ni mchele nini nini, zikachanganywa na salad, so hata ni kitu yenye hamngeokota. Tukarudi kwa nyumba, so tukaona badala hiyo store ikae hivyo, tukapea hao watu wa miguu, so wakakuwa wakikaa hapo until sasa. The reason why yenye imenifanya nikurudishe nyuma kwa hiyo job ndio nikuje nikuonyeshe kwa nini Charles alinipigia simu akiwa mazishi. So on that Tuesday, Charles akiwa nini Nyakenywa huko akanipigia kitu saa 8. Akaniambia mama mwenye ametukombolesha uwanja huko amepigia huyo nani, hao vijana wenye wamekomboa hapo, akawaambia waende watoe na wahame, na akawakatia stima. Na reason ya kuambiwa hivyo ni juu Charles alifunga hiyo pool na akaongezewa akiwa akilipa uwanja 20,000. Reason being, mwenye alichukua ile pool ingine anataka hii uwanja, na mwenye alichukua ile pool ingine alikuwa ameambia madhe anataka amuuzie hiyo pool. Na yeye madhe, yani akaambia madhe ampe hiyo nini, akamwambia ni ya Wakaba, si yake yeye. Kitu yenye yake hapo ni mchanga. Hizi vitu zingine zote ni za Wakaba. So unaona hawawezi nini, hawawezi saidiana juu umekuja ukanipigilia kazi yangu juu ukachukua watu wangu, so hakuna venye tutaongea. Ikafika mahali madhe akasema sasa kama hautapeana utakuwa ukilipa 20,000 per month. Na alikuwa analipa 10K, na hii 10K alikuwa analipa juu pool haifanyi. Sasa Charles akasema yeye 10K, 20K haizi lipa. Akaambiwa ahamishe kazi. Akaambia madhe, mimi siwezi hamisha kazi na 5 days. Juu alikuwa amepewa date 5. Akaenda wakaongea, na hata mimi nilikuwa hapo, though si kutoka kwa gari, nilienda tu nikakaa kwa gari, nikamwambia wacha nikugojee hapa, wewe uingie muongee na madhe. Wakaongea, akapewa mpaka date 15. Naye akamwambia madhe, hizo siku nitazunguka wapi, nitafute uwanja ama nitafute nini, nipate mahali pa kuweka pool. Nikipata well and good, nikikosa utanivumilia nipate nini nyumba by date 30. Madhe akasema yeye amepeana mpaka date 15. Naye Charles akamwambia hiyo date 15 ikifika, kama nitakuwa na mahali ni sawa, nikikosa itabidi univumilie. Kumbe madhe hakutaka kumvumilia juu Charles tulikosa mahali. Hata mimi nilikuwa anakuja ananichukua, tunaenda tunatafuta naye tunakosa. Na pool iko hapo imefungwa. Sasa kioski ndio hii. Akaambia vijana watoke. Sasa venye walitoka si kumefungwa. So pool sasa imefungwa na kioski imefungwa. Madhe akapigia Charles simu akamwambia either ukuje unitolee hizi vitu zako hapa ama mimi nizitoe nikuhaibisha venye unataka. So Charles ananipigia simu akiwa Moro saa hiyo. Mimi mwenyewe nikamwambia unajua uko wapi? Alafu ananiambia Charles akiwa Molo akanipigia simu. Akaniambia madhe amemwambia atamuhaibisha kama anataka kuhaibishwa kama hajatoa hizo vitu hapo. Na amejaribu kumwambia amgojee afike date 30 at least juu hakupata mahali, na hata ikifika anaweza chukua pool yake ailete kwenye tunaishi. Madhe akamwambia yeye aende akatoe vitu zake. Nikamuuliza Charles, unajua venye uko mbali? Akaniambia yeye. Akaanza kuniambia unajua mtu anaweza fanya kitu watu washindangwe nini ili happen. Mtu anaweza fikiria kitu afike mwisho. Sasa hii ananiambia nitoe hiyo pool, nitoe wapi? Nikamwambia Charles uko mbali sana na wewe ndio una drive. Wacha kuanza kukulwa na stress ukiwa huko na utarudi Nairobi na una drive hiyo Nakuru Highway. Unaona venye nakuanga na maroli mingi. Akasema ni sawa. Na tukaachana hivyo. All of a sudden nikaingia Facebook, nikapata kuna accident. Mimi nikapiga simu. Hiyo accident I think ilikuwa flyover, ilikuwa ya lori na nini na pick up. Kitu ya kwanza nilipigia Charles simu, uko wapi? Umetoka? Akaniambia ndio tumemaliza mkutano. Juu yeye alikuwa chairman huku na kuna chairman wenye alikuwa na matanga ya ushago, so lazima wangekutana ndio wafunge vitabu. Akaniambia ndio wametoka huko. Nikamwambia mimi nimeona accident, wewe kuwa tu careful mkikuja. Kumbe ile kitu yenye aliambiwa na madhe inamsumbua. Anashindwa kwenye atachukua vitu zake. Wenye hata walikuwa ni kama wameshikilia hiyo kiwanja, wanampea hiyo 9000, anatafuta 1000 na wao wametolewa, wamekatiwa stima. Nimekuja kujua na sikujua kitambo, nilijua jana. Charles alikuja kwa gari akilia na ana drive.
Ati alikuwa na tunakuwaga na hoods, sweater, akavaa kofia. So alikuja ati analia. Sasa ni mamake alikuwa ananiambia jana. Nikamuuliza, "Mathe, venye Charles aliingia huku kwa nyumba Tuesday mkitoka mazishi, wewe uliona akiwa sawa?" Mathe akaniambia, "Mimi tulikuja naye kwa hiyo njia na Charles alikuja akilia. Na alilia mpaka si wenyewe tulikuwa tunaangaliana hivi na mpaka brother yake alikuwa hapo." Nikamuuliza, "Mlimuuliza kwa nini analia?" Ati hapana, na hata karibu atugongeshe gari mara mbili. Yaani karibu afanye accident mara mbili. Nikamwambia at least ungetaka kujua ni nini ilikuwa ina happen. Juu hiyo siku Charles aliingia kwa nyumba. The reason niulize mathe kama aliona kitu wakikuja ni juu Charles alifika kwa nyumba macho ikiwa red. Nikamuuliza, "Ni nini? Umekunywa nini? Ama umevuta ama ni nini?" Juu hakunywangi pombe, havutagi sigara, sijai muona akitumia anything. Akaniambia yeye hasikii tu akiwa sawa, kichwa inamuuma. Nikamwambia hata kama hauko sawa. Ndio ikafika akaniambia, nikamwambia, "Utakula?" Akaniuliza, "Mmepika nini?" Nikamwambia tulikuwa tumepika ugali, tulikuwa tunakula na mayai ya nyanya. Unaona ile mayai unakaranga hivi na nyanya? Akaniambia, "Sawa, nipe." Nikamwacha hapa akiwatch news. Nikaenda nikampikia juu sasa watoto washalala, ni kitu saa 4, watoto washalala. Mimi sasa ndio hata nilikuwa hapa, alinipata hapa kwa hii kiti. So nikaenda nikampikia, nikamletea na akakula. Kukula akaanza kulala hapa. Nikamwambia badala ulale hapa, enda kwa bed. Akaenda kwa kitanda. Sasa hata hakukumbuka anatoaga nguo alale. Venye alishida kwa mazishi, aliingia kwa kitanda hivyo. Nikaenda kwa bedroom nikamkuta. Na akienda kulala, alifika pale akaniambia, "Na uniamshe saa 10 nione kama nitaenda kazi." Mimi nilisema sitamwamsha. Kabisa kabisa nilijiambia sitamwamsha. Na tulikuwa kwa video call hiyo siku na rafiki yangu mwingine anaitwa AC. Nikaambia AC, "Charles venye ameingia leo, ai, sioni akiwa sawa. Na ameniambia after some 3 hours, 4 hours nimwamshe aende job. Mimi sitamwamsha." Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ameingia kwa hii nyumba macho ni red, ananiambia anasikia yeye ni kama kichwa inamuuma, hayuko sawa, sitamwamsha. Na juu jana hakuwa amelala vizuri na unaona asubuhi sasa hiyo aliamka by 4:30 alikuwa already ashatoka, sitamwamsha. Na tukaachana na AC, akaniambia ni sawa, kama mnaona kama amechoka haina haja kumwamshe. Si tukaachana na yeye. Nikaachana na yeye, tukakaa hapa, tukakaa na yeye si tukiongea tu na video call, tukaongea tukaongea, ikafika kitu around 6 asubuhi. Mimi nikaenda kulala. Sasa na yeye amelala bado. Ikifika kitu saa 3, sasa nilikuwa na bwana msichana aliamka saa 3. Venye aliamka saa 3, kitu ya kwanza alifanya, alirudisha ile gari. Juu hakuwa ameirudisha. Reason being, amefika late, ilikuwa 4:30, ilikuwa usiku kitu saa 4 na 30 something. So hata mahali alikuwa amechukua gari kumefungwa, akaambiwa aipeleke kesho asubuhi. Juu unaona lazima waiangalie kama ameiharibu na nini, kama amegogesha. Akaambiwa aipeleke asubuhi, akasema sawa. So hiyo asubuhi aliamka akapeleka hiyo gari, na rĩrĩa atwarire agĩcoka agĩũka ngari-inĩ ĩyo rĩ, nĩakuĩire mwanake wĩtagwo Vincent Waru. Niĩ rĩu akĩnjĩra nĩakuĩire mwanake wĩtagwo Vincent Waru ũthondekaga thimũ na haha nĩ wa kwao gĩcagi still, anetwo Waru amũrehere nĩ andũ a kwao. So amwĩtĩra Waru rĩ, agĩũka akĩmũrestartĩra ngari, akĩmũjumpstartĩra ngari ĩrĩa ahũraga. Amũjumpstartĩra rĩ, agĩthiĩ kũhoria rĩ, akĩhoria ningĩ ĩkĩhora rĩngĩ. Akĩhũrĩra Vini tondũ ndaumĩrĩte gate. Vini agĩcoka agĩũka akĩmũjumpstartĩra rĩngĩ, ĩkĩjumpstartĩka. Akĩra mũirĩtu wakwa wa nyũmba oe gĩtambaya amũhũrĩre igũrũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ Wednesday kĩroko i, niĩ ndĩ toro, rĩu nĩ ndokĩra ndakora mũirĩtu akĩhura ngari igũrũ. Ngĩmũria, "Umeambiwa upanguze?" Akĩnjĩra ee. Charles agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, "Mlipika chai?" Ngĩmwĩra ee, na nikampea chai. Badala ya kunywe aliweka kwa thermos ingine anabebanga ya lead. Akaenda nayo. Kwenye alikuwa anaenda, alikuwa anaenda town. Kuna utu tugari twa Uber, kuna mahali tunapeanangwa. Sometimes nilisikia akiniambia hapa na 0% sijui nini unapewa, kuna pesa zenye unaweza pewa per day unalipa kama ni 2K, kama ni 1900 hivyo. So alikuwa anataka kwenda huko na mimi alikuwa ameniambia ataenda, sijui kama wanakuanga na ofisi zao Westland ama Upper Hill, sijui ni wapi kati ya huko kuili. Akaenda. Venye alienda, si ameniacha kwa nyumba mimi.
Nikakaa tu hapa, nikakaa, nikakaa, nikarudi kulala. Venye nilirudi kulala, Charles alirudi kwa nyumba around 2, saa 8. Charles akarudi kwa nyumba, alipata Dylan akikaa hapa. Dylan ni kale ka kijana kangu kadogo kana watch. Msichana sijui kama alikuwa bedroom juu mimi nilikuwa nimelala. Charles akakuja akachukua simu zake, akachukua power bank, akaziweka moto. Tunaekeanga hapa. Akaziweka moto zote, akaziweka hapa. Akachukua jacket. Sasa kulingana na Dylan akiniambia. Na hizi vitu zake za moto zilikuwa hapa, zilikuwa zina charge. So hata mimi nikiamka nilizipata hapo. Lakini Charles aliingia bedroom akachukua jacket akavaa, na si koti, ile ya suti jacket akavaa ya brown if I'm not wrong. Akaenda akatoka, ati aliambia Dei baba nakuja. Naye Dylan akamwambia sawa. Sasa akatoka. Hiyo ni allowed na allowed 2 PM to 2:30 hapo. Juu Dylan anatokanga shule saa 8:30. So ni hiyo masaa. Akatoka akaenda. Na before aende aliingiza hii gari inalalaga nje ya gate. Alifungua main hapa hii gate yangu, akaingiza gari, ndio maana unaiona kwa compound. Otherwise inalalanga hapo nje. Akaingiza na simu zake ziko hapa kwa moto. Charles akachukua jacket akaenda. That was on Wednesday. Mpaka saa hizi sijui Charles ako wapi. Simu zake zote aliacha hapa. Power bank iko hapa. Gari ndio hii. Kifunguo ndio hizi za gari. Ndio hizo.